Segment of our Hustle Mtaani.
Ĩĩ.
Today we are in the outskirts of Nairobi, just behind Blue Springs.
Ndirikana.
Blue Springs is along Thika Road.
Eh.
So today I'm here to check on Hustle Mtaani.
Niĩ ndaiguire mwena mahĩtia maingĩ mũno na nĩkĩo ndakwĩrire atĩrĩrĩ,
So I have a business that belongs to Wasiwasi, Mzee Wasiwasi.
niĩ rĩu gwathiĩ rĩu ũikara rũgano rũu etanjĩra na ndageririe kũmũbebereca mũno ngĩmwĩraga tiga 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 na thimũ icio, tiga oro ndwaumia tĩri tondũ nĩ niĩ ngwĩkaga atĩrĩrĩ.
Mzee Wasiwasi come. So Mzee Wasiwasi is going to explain to us how these things are cooked, what are they, and what profits, advantages, na kama sasa kuna biashara. Tueleze inaitwaje, ni nini iko ndani, imemixiwa na nini?
Ndodero iko na nyama ya mbuzi, matumbo, Iko na kitunguu, waga tuweka spices. Yaani ile chakula ya wazee.
Ah. So iko tu na nini na nini?
Iko na kitunguu, nyama ya mbuzi, matumbo, iko na dodero, alafu iko na ile mbuzi ya wazee.
Kitunguu, nyama ya mbuzi, matumbo. Ehe.
Hizi mbuzi ni zetu kuchinja.
Ah.
Tunachukua zile damu za kuokota, tunaweka leta ili michui yetu.
Ah. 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 So naona hata mko na bucheri yenu hapa.
Tuko na bushi, nyama iko fiti ya mbuzi.
Nyama inakuja hapa. Okay. Okay. So inapikwaje na unajuaje inarapiwaje kwa hiyo ngozi na unajuaje imeiva?
Kuna vile lazima tuoshe na maji, tumie maji mingi ndio uoshe. Unaona, natumia maji kuosha. Juu hizi ni mbuzi direct. Kama haina spices, naona vile iko kubwa vizuri kabisa. Alafu sasa after kuchemsha, tunachoma mzuri. Sasa unauza kwa market, lakini bei ziko juu.
Ah. Na hii simu. Oh.
Siwezi kata kuanzia kibao 10 kuanzia 100.
Aya, umesema hii inaitwa nini? Hii inaitwa nini?
Kerima ama dodero.
Hii. Okay, na hii? Na hii ni
Hii ni mara, kuna waliobo, kuna roho.
Sasa ndio hii mara kabla ipikwe.
Ndio imara ishachemshwa alafu ikachomwa.
Okay. Alafu sasa ndio inachomwa, ndio hii ikichomwa.
Hii inachomeka.
Alafu na hii ni nini? Hii ni mutura. Hii hapa.
Hii ni mutura. Mutura ile packed.
Ah. Okay. So mtu akikuja kununua ananunua na nini? Ananunua na kachumbari.
Unaweza lipa kachumbari ni free, ugali ni free.
Oh, na unapewa ugali free.
Lakini
Yeah. So kiasi inatoshana hiyo hapo umepakua.
sio hii ni kidogo.
Hii ni kidogo. Okay.
Penye nikata ule madamu ameongea kanitoka.
Ah, alafu na hii? Hii ni nini?
Hiyo ni mashine ile sasa tunasaidia kupaka. Naona ni safi.
Oh. Oh. So hii ndio mnapack nayo inakuja hapa ndani.
Lazima upaki na hii na nyama ziko ndani zinatoka kwa mbuzi ni kama imekatakatwa ikuwe mixed kwa ndani.
Aha. Aha. Ah. Na hii biashara iko na faida mzuri ama?
Siku hizi hakuna faida. Hasara tupu tunaenda. Juu sasa makaa iko juu, uenda kwa soko upate.
Oh, mnatumia makaa. Aha.
Ukienda kwa soko upati mali, mali haipatikani kwa soko kwa mbuzi. Inabidi sasa ung'ang'ane. Zile vitu inakuwa ni kidogo kwa bei ya juu. Kwa hivyo maisha imekuwa chini kabisa.
Na unaweza advise nini mtu anataka kuanza hii biashara?
Ni gumu kwa saa hii mtu anataka kuanza, siwezi mwambia aanze. Namwambia tu achane nayo, agoje economy ipande. Juu kama si mwenyeji hawezi make tena.
Ah. Aya, dadi, tuambie jina yako na unapatikana wapi, na mtu akitaka labda achomewe hii kwa sherehe ama mahali atakupata aje?
Okay, mimi naitwa Wasiwasi.
Wasiwasi. Ehe.
Napatikana kwa mtaa ya Homeland.
Ehe.
Naishi huko mtaani.
Oh, hapa ni Homeland.
Saga, huku ni job.
Aha. Oh. So hii job yako iko wapi? Hii job yako iko wapi Nairobi?
Iko Thika Road.
Iko Thika Road. Aya, na namba yako ya simu?
Blue Spring, behind Blue Spring ama Jambo.
Oh, nyuma ya Blue Spring. Oh, okay. Namba yako ya simu?
0768
68.
0768
Sorry?
0768 838 262.
Aha. Aha. 262.
Yeah.
Aya, asante sana.